Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Bwana Emmanuel Tutuba akizungumza katika ufunguzi wa majadiliano hayo amebainisha kuwa serikali ya Tanzania inatambua mchango wa mashirika ya kimataifa katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Ameeleza kuwa licha ya uwepo wa ugonjwa wa Uviko 19 kuathiri sekta mbalimbali, ukuaji wa uchumi wa taifa mwaka huu unatarajia kukua kwa kiwango cha asilimia 5 ikilinganishwa na asilimia 4.8 ya mwaka 2020.
Mchango wao tunautambua ni mchango mkubwa. Hata tulipoingia kwenye nchi ya hadhi ya uchumi wa kati, pia palikuwepo mchango mkubwa kutoka kwenye mashirika haya ya kimataifa, na kwa michango yao kupitia sekta mbalimbali zimewezesha uchumi wetu kuendelea kukua kwa kiwango cha asilimia 6 mpaka 7 kwa miongo miwili iliyopita, lakini hata kwa mwaka 2021 ambapo bado hali ya Uviko 19 imeendelea kuwepo, bado tunatarajia uchumi unaweza ukaendelea kukua kwa kiwango cha asilimia 5 ikilinganishwa na asilimia 4.8 ya ukuaji wa uchumi ambayo ilifikiwa kwa mwaka 2020.
Kisha akayataja maeneo ya vipaumbele katika utekelezaji wa mpango mpya utakaopitishwa baada ya majadiliano.
Imejikita kwenye maeneo ya afya na ustawi wa jamii, kuna eneo la uhimilivu wa changamoto mbalimbali za kimaendeleo, kuna swala la ukuaji wa uchumi na demokrasia na utawala bora, lakini kuna swala la haki za binadamu na jinsia.
Kwa upande wake, mratibu mkazi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa hapa nchini Zlatan Milisic amesema mashirika hayo yataendeleza ushirikiano wake na Tanzania katika nyanja mbalimbali za kiuchumi.
As we proceed with this process, we are committed to continue working with the government to implement the activities that are in the work plan for the final year of the implementation of the current UNDAP 2, which will build on the cumulative results that we have been working towards since it started in 2016.